Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa ameshaitoa, ameshaileta kwetu, nami kama kawaida mnakuja mnaiona hapa moja kwa moja mbele yenu siku ya leo. Kabla kwanza sijaingia katika mada ya siku ya leo, za tema ya siku ya leo, nafikiri video ambayo imeisha nilitoa kwa wale wapendwa ambao wanapenda kujiunga nasi kwenye Zoom siku ya Jumapili, kila siku ya Jumapili ndio namaanisha. Niliweka link pale, nafikiri walio wengi waliona, mweze mka download, haina shida. Ikitokea kwamba labda kuna matatizo, labda hamjui namna gani kufanya, msisite kuandika chini ya video yenyewe, hata hii hata ile yenyewe, hakuna tatizo. Na kwa wengine ambao bado hawajaiona, nitaweka tena neno likiruhusu kwenye chini ya video hii, tena nitaweka hiyo link tena ya Zoom. Kwa hiyo kila wakati nitajaribu kuweka katika lengo la kuwaambia wapendwa ambao wana hamu kabisa kujifunza ukweli, wana hamu ya kujua, ikiwa wana maswali, wana dugudugu, ili kwamba mpate kujiunga na familia. Ndugu zangu, msiogope, msiwe na wasiwasi na hamwezi mkajutia, kwa sababu huu ndio ukweli ambao unaokoa watu wote watakaopenda kweli kweli ukweli. Mada sio hiyo, kwani kuwakumbusheni tu, kwa sababu najua ni nini. Maana hata mimi mwenyewe wakati nilipoanza kusikiliza ukweli na nilikuwa bado sijajiunga na kundi, nilikuwa najiuliza, nilikuwa najihisi mpweke kabisa. Lakini wakati ulipoanza kuwa pamoja, nilisikia kwamba wow, nifikiri labda niko peke yangu, lakini tuko wengi. Kwa hiyo inaleta faraja, inaleta amani, inaleta nguvu. Kwa hiyo mfanye hivyo ndugu zangu, itakuwa vizuri sana ikiwa kweli kweli umekubali ukweli, labda unapendelea kujifunza zaidi sana, chukua hiyo nani, download Zoom, basi kila kitu kiko pale hewani, utajiunga bila matatizo kila Jumapili kuanzia na saa 5 kamili majira ya Tanzania. Basi siku ya leo ndugu zangu, mada ndio hiyo ambayo mnaiona hewani, mada ambayo inahusiana na safari ya Mtume Paulo Afrika Magharibi. Safari ya Mtume Paulo Afrika Magharibi. Nafikiri tema hii moja kwa moja ni tema ambayo hakuna mtu ambaye ameshawahi kufikiria ndani mwake kwamba hili jambo linaweza likatokea, kwamba safari ya Mtume Paulo Afrika, jambo tu waza neno tu Afrika, moja kwa moja inaweza ikawafanya watu wengine wajiulize ni namna gani Afrika, kwa sababu mnapoangalia ndani ya Biblia za kisasa kuhusiana na nyaraka za Paulo, mtakuja kuona kwamba ameandika nyaraka za kutosha sana. Kuna nyaraka ambayo ataandika waraka wa Paulo kwa Warumi, waraka wa Paulo kwa Wakorinto, waraka wa Paulo kwa Wagalatia, waraka wa Paulo kwa Waefeso, Wafilipi, wa Kolosai, wa Tesalonika, Waebrania. Lakini mkichunguza hamtaona kwamba waraka wa Paulo kwa Afrika, hiyo hamwezi mkaiona. Na ndio maana mimi kila wakati wanaposema kwamba ni waraka ambao ametumia wa Korinto, maana waraka, kuna Kiswahili kingine ambacho wanasema barua, barua ya Paulo kwa Antiokia. Ndio swali linakuja, ikiwa ni barua inayohusu wa Korinto, inayohusu Warumi, inayohusu Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, wa Tesaloniki, aidha Waebrania, sisi watu weusi, hiyo barua inatuhusu kwa kitu gani? Ikiwa ni barua ya wale, sio barua yetu sisi. Maana nikikuandikia wewe ndugu yangu barua na kutumia barua kwa ajili yako wewe, sijaongelea rafiki yako, sio barua ya jirani, ni barua yako ambayo inakuhusu wewe kulingana na kile ambacho tumeongea, aza labda unachokitenda ambacho si kizuri, na kuambia bwana, angalia ulifanya hivi hivi na hivi na hivi na sio vizuri, aza kuna hili na hili na hili na hili tunaandikiana. Sasa hiyo barua itahusu sisi watu weusi namna gani? Hizi ni swali ambazo tunatakiwa kujiuliza kila wakati, maana tulikuja kuaminishwa. Lakini tawaambia na mtajiuliza, kwa nini huyu Paulo hakufika Afrika? Kwa sababu kuna andiko ambalo linaonyesha kwamba usiende Afrika, aidha msiende Afrika, aidha watu ambao wanatembea kulingana na Mungu hawatakiwi kwenda Afrika. Na ndio maana Mnapoangalia vizuri, imeandikwa ndani ya Biblia tena pia kwamba amelaaniwa yeyote yule, sio kwamba amtegemeaye, no, ni laana kwa yule ambaye anayetafuta hifadhi Misri. Sio vizuri, lakini cha kushangaza huyu watakayeita Yesu tena alienda huko huko, yaani amelaaniwa, aidha amefanya namna gani? Bo, hatuko huko. Kwa hiyo mnapoangalia miji hiyo ambayo tumetajataja hapo, Warumi, wa Korinto, mtakuja kuona kwamba wanaposema waraka wa Paulo kwa Warumi, hiyo tayari tunakuja kuona kwamba ni nchi ya Italia. Na wanaposema waraka wa Paulo kwa Wakorinto, huo ni Ugiriki. Wanaposema waraka wa Paulo kwa Waefeso, tambueni kwamba hiyo ni Uturuki ya sasa. Na wanaposema kwamba waraka wa Paulo kwa Wafilipi, hiyo ni Ugiriki pia. Wakolosai pia ni Uturuki, na Wathesalonike tena ni Ugiriki, na Waebrania ambapo watasema ni Mashariki ya Kati. Haya ndio mambo yao, lakini hayo hayahusu hata kidogo mtu mweusi. Sasa kwa nini Paulo hakuenda Afrika? Jibu ni rahisi tu, kwa sababu kitabu cha Yeremia sura yake ya 42 mstari wa 19 nasema kwamba msiende Afrika, yani msiende Misri. Msiende Misri, msiende Afrika. Ndio maana hawezi akaenda kwa sababu haimuhusu. Kwa hiyo huyo wanayeita Paulo wa Tarso ambaye wameweka ndani ya Biblia za kisasa, huyu ni mhusika ambaye wenyewe walimuunda mwenyewe, lakini wakati wanapomuunda watachukua historia halisi ya mtu ambaye aliyekuwepo, ndipo watachukua hiyo historia, wataenda kupachika hicho kiumbe ambacho wamekiunda wenyewe. Sasa ndio kitapewa hiyo historia baada ya wao tena kuchakachua na kubadilisha kwa maslahi yao wenyewe, ndipo watakapoingiza na kuwaletea watu weusi, ili watu weusi wasipate kujitambua, wasipate kufahamu, wasipate kujua kwamba huyu anayeita Paulo, aidha Paulo wa Tarso, muhusika halisi kabisa, alikuwa ni mweusi. Alikuwa ni mweusi. Paulo alikuwa mweusi. Naposema Paulo ni kwa sababu ni jina hilo, lakini jina lake halisi anaitwa Esombe. Esombe ndiye mwenye historia ya kweli ambayo wakaichukua, wakaibadilisha, wakampachika huyu wanayeita Paulo wa Tarso. Nafikiri hapa sasa mnaelewa vizuri ni nini ninachotaka kumaanisha. Na ili kuonyesha kwamba kuna tofauti kati ya huyo Paulo aliyekuja kuiba historia wakampachika na Esombe, utofauti mtauona kwamba huyo Paulo aliye ndani ya Biblia za kisasa anampinga Mungu wake, anampinga Yehova Elohim El Shaddai, Mungu wa uongo wa Israeli. Huyo Paulo aliye ndani ya Biblia za kisasa anampinga. Kumpinga kwa kitu gani? Huyu wanayeita Yawe Yehova alimwambia Abrahamu kwamba yaani wewe na uzao wako na wote ambao watazaliwa ndani ya nyumba yako watatahiriwa. Na hiyo sheria ya tohara ni sheria ya milele. Yaani wanaposema milele ni sheria ambayo haiwezi kabadilika, haiwezi kabadilishwa kwa matukio aidha kwa nini, inabaki pale pa. Lakini huyu watakayeita kwamba ni Paulo ndani ya Biblia za kisasa atakuja tena, yeye atakuja na kwenda kubomoa kile ambacho huyu anayeita kwamba ni Mungu wake Yehova Elohim El Shaddai atakuja kusema kwamba tohara imepitwa na wakati, tohara kwamba imepitwa na wakati, na kwamba yeyote atakayetahiriwa huyo mtu, yani Kristo, hamfai kitu chochote. Hivi ndivyo anavyokuja kusema huyu anayeita Paulo. Yaani Mungu wake yeye ambaye anaamini amesema kwamba hiyo ni sheria ya milele. Yeye Paulo anakuja tu, hatujui wapi ametokea, anasimama anampinga Mungu wake kusema no, mambo ya tohara bwana yamepitwa na wakati. Mnaona? Hapo ndipo mtakuja kuona uongo halisi wa huyu mhusika ambaye wenyewe walienda kutengeneza na Esombe ambaye ndiye mwenye historia ya kweli ambao walichakachua na kupachika hilo jina ambao waliunda la Paulo wa Tarso.
Lakini kuhusiana na swala hilo la tohara, tunajua waandishi walioandika hilo jambo na kusema kwamba utahiriwa weza kutokutahiriwa, yani unapotahiriwa, yani ni kama vile Kristo hakufai kitu chochote, ni kwa sababu wenyewe waliokuwa wakiandika hawakuwa wanapenda kutahiriwa, yani sio taratibu yao, sio kwa mapenzi yao, hawataki. Na ndio maana kile ambacho wao hawafanyi wanaweka ndani ya Biblia, na ndio maana mtasikia hata wakati huu watu weusi walio wengi, bo, sio wengi, lakini sehemu kubwa ya watu weusi wengine hawatahiriwi. Waulize kwa nini? Lakini kikawaida, hata wakati tulipokuwa bado wadogo sisi, ilikuwa ni aibu, uwezi ukatembea na mwingine ukijulikana kwamba hujatahiriwa, utatembea na nani? Ni tusi. Bo, sio mada, lakini nipenda tu kuonyesha utofauti kati ya huyu Paulo aliyeweka ndani ya Biblia za kisasa na Essombe ambaye mtaenda kusikiliza sasa historia ya mambo yaliyotendeka, kile alichokifanya, safari alizozifanya katika bara letu Afrika. Maana Essombe ambaye wataita Paulo hakuwahi kutoka katika bara letu Munyele ambalo ni Afrika. Hakuwahi. Kila kitu kilitendeka katika bara letu kipenzi. Sasa Essombe, tunaingia ndani ya Bibèl Kalata Mbale, kitabu cha ukweli. Naanza kutoka toka. Bibèl Kalata Mbale, kitabu cha kweli ambacho hakina mkanganyiko, hakina kosa lolote, ambaye unaweza ukaagiza kupitia leseditionsdelosan.com. Tunaenda katika kitabu cha Essombe sura ya 4, tunaanzia kwenye mstari wa kwanza. Hapa tunaingia sasa ili kuonyesha safari ya Essombe ilikuwa namna gani, na mtatambua gisi walivyofanya katika hizo takataka zenyewe, mtajua ni wapi ambapo tunaongelea, ni wapi ambapo waliiba historia wakaipeleka wakaiweka ndani ya Biblia za kisasa. Inaweza kusema baada ya siku kadhaa, Essombe na baadhi ya wanafunzi waliokuwa wameamini walipanda meli na kuelekea Wasembenge, yaani Afrika Magharibi, kuleta neno la ukombozi. Nasimama halafu tunaingia ndani. Essombe ambaye ni mmoja kati ya mitume wa Jokisabe, ingawa hakutembea moja kwa moja na Jokisabe, ilikuwa ni baada ya Jokisabe kwenda kurudi, aliendeleza mafundisho baada ya kupata ukombozi, kwa sababu naye pia kuna historia ambayo iko hapo ya namna gani alivyokubali ukweli. Akaanza sasa kutoa neno kwa watu. Kuna baadhi ya watu ambao walikubali ukweli kweli kweli, na kati yao wanafunzi au watu ambao walikubali ukweli, kukawa baadhi ambao ni wanafunzi. Wanafunzi ni yule ambaye anajifunza tu bado. Sasa wakafunga safari pamoja na Essombe ili waelekee Wasembenge ambaye wataita kwa wakati huu Afrika Magharibi. Lengo lao ni nini? Ni kwenda kuleta tena hilo neno tu ambalo ni neno la ukombozi, na hilo neno ambalo Essombe na wenzake walienda kupeleka na waliendelea kupeleka ndilo hili mnalolisikia kwa siku ya leo, ndugu zangu. Kwa hiyo Essombe walifunga safari na wapendwa ambao walikuwa nao pia wamekubali ukweli neno, lakini walikuwa bado hawajabobea sana, kwa sababu walikuwa bado kabisa karibu wamepokea ukweli tu. Kwa hiyo walikuwa kwenye mwanzo kabisa wa safari yao ya utakaso. Ndipo wanaendelea kusema kwamba wakati wa safari, asubuhi na mapema, urambazaji, yani ni hali ya sijui naweza nikatumia namna gani, wengine wanaweza wakaielewa. Urambazaji ulikuwa hatari, yani namna, yani hiyo njia ya, kwa sababu walitumia meli. Sasa hiyo njia haikuwa nzuri kwa sababu hali ya hewa naweza nikasema haikuwa nzuri. Urambazaji ulikuwa hatari. Essombe kisha akasema, na wasii kaka zangu, mjipe moyo, kwa maana hakuna hata mmoja wenu atakayeangamia. Nasimama hapo. Kwa hiyo wakati walipokuwa katika njia, katika safari, wakitumia meli kama gisi Nguma ambayo teta Yona alitumia meli, ingawa Nguma yeye alitumia meli katika lengo la kukimbia, lakini wao hawa walitumia meli katika lengo la kwenda moja kwa moja direct kupeleka ujumbe ambao wanatakiwa kupeleka. Sasa walipokuwa katika safari, hali ya hewa ilibadilika, Yaani kukawa mchafuko kidogo katika bahari, katika maji ambayo walikuwa wakienda ndani mwake. Sasa lazima woga utaingia bahazi. Maana hapa tumeona kwamba kuna wanafunzi ambao bado wangali wamepokea ukweli. Lakini Esombe akawaambia, kwa sababu Esombe ambaye alikuwa kaka sasa, ambaye ameshakuwa na uzoefu wa kutosha sana katika neno, ambaye imani lake lilikuwa ni zaidi ya wale wapendwa ambao walikuwa naye pamoja. Kwa hiyo akawaambia kwamba hey, ndugu zangu, na wasii na waombeni kwamba msiogope lolote, mjipe moyo, msikate tamaa. Hii hali mnayoiona hii itakuwa hivyo, lakini haitafanya mmoja wenu aidha mmoja wetu kufariki, aidha kutoweka, haitawezekana. Kwa hiyo muwe na imani hilo. Kwa hiyo ni kupenda kutuonyesha kwamba hata katika imani kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza yakatokea na yakayumbisha imani lako. Maana unapokuwa katika matatizo, kuna mara unajiuliza, je, hili tatizo ambalo limenifikia kweli nitaondokana nalo kweli kweli? Na wakati unapojiuliza swali kama hizo, utabaki katika maswali ambayo yataenda deep deep, alafu kutakuwepo sasa na demoni pia ambazo ziko pale kwa ajili ya kuchochea, kukwambia kwamba ya unafikiri kweli kweli itawezekana? Utabaki naangalia fulani hili tatizo, na hivyo unaendelea kuwaza, unaendelea kuwaza. Kadiri unavyoendelea kusonga katika mawazo, kadiri imani lako linaenda linatitia, na hivyo moja kwa moja utashindwa hata kuwa na tumaini kwamba neno ndilo lina jambo, aidha lina neno la mwisho lenyewe. Kwa hiyo akawaambia hivyo, na ili kwamba kuwahakikishia kwamba hayo anayoyaongea sio kwa ajili ya kuwafariji tu, bali amepata maono, amepata mgeni halisi aliyemtembelea ili kumwonyesha ni namna gani safari itakavyokuwa na kila kitu ambacho kitatendeka. Ndio maana anaendelea kusema kwamba Mutatedi ndio nani? Ndio Roho anayewaongoza na kuwaanzisha, anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Mutatedi alinitokea kabla ya safari. Hii ndio sababu muwe na uhakika, kwa sababu nina imani hii katika Luba. Kwa hiyo akawaambia kwamba ikiwa mimi nazungumza haya, sio kwamba naongea ili niwafariji, hapana tu, lakini nawaambia kwa sababu nina uhakika, kwa sababu Mutatedi alinielezea yale yatakayotokea, ila akasema kwamba hakuna hata mmoja wetu ambaye atafariki, ambaye atapata matatizo katika haya mambo. Kwa hiyo majaribu yanaweza yakaja yakasukuma huko na huko, lakini ukabaki imara. Hii ndio maana yake. Kwa hiyo Mutatedi yeye yuko nje ya wakati na majira yetu sisi katika hali inayoonekana. Kwa hiyo aliona kila kitu, anajua kila kitu. Kwa hiyo alimwambia tu Esombe kile ambacho kitatendeka. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, hizo ni changamoto tu za maisha, lakini mtapita tu, hakutakuwa tatizo lolote lile ambalo litawasumbua. Kwa hiyo Esombe akaendelea kuambia kwamba tunatakiwa kutua kwenye kijiji moja cha ajabu cha Wasembenge, Afrika Magharibi. Muda mrefu ulipita, kisha wakavunjikiwa meli wakati wa usiku karibu na msitu ulio kilomita chache kutoka katika kijiji maarufu cha ajabu. Kwa hiyo wakati walipokuwa sasa wanaendelea katika safari, hali ya hewa ikaendelea kubadilika hadi meli ambayo waliokuwa nayo boom, ikavunjika. Lakini walikuwa tayari karibu na hicho kijiji ambacho walitakiwa kwenda. Kwa hiyo wakatoka humo, na kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba haikuwa sehemu ambapo kuna watu hapa, yaani ilikuwa ni sehemu ambayo ni pori, na mnajua Afrika, mnajua wasi gisi ilivyo, tena ni usiku. Hey. Unasikia kuna wanyama ambao wanalia, kuna ndege ambazo zitalia huhuhu, huhuhu. Usiku. Hawajui, sio kwamba wajui, lakini sio kwamba wako karibu na nyumba za watu aidha wagonge kwamba hakuna. Ni sehemu zingine ambazo walienda kuegesha, ambao walienda kutua. Sema ni kitu gani ambacho kitaendelea? Muda mrefu uliopita, kisha wakavunjikiwa meli wakati wa usiku karibu na msitu ulio kilomita chache kutoka katika kijiji maarufu cha ajabu.
Maana hicho kijiji cha ajabu hicho ndio walikuwa wakienendea, wakienda umumo, na tutawaambia ni nini ambacho kilikuwa. Sasa historia hii ya Esombe wataichukua, wataiweka ndani ya Biblia za kisasa, ambapo wataelezea katika baadhi ya tafsiri kwamba toleo kwamba Paulo alikuwa walipata hili tatizo, alafu kukaja nyoka ambaye alimngata Paulo, na Paulo wakati alipoona kwamba nyoka amemngata, watu walitazamia, walifikiri labda ataendelea, atavimba atavimba atavimba, lakini alichukua tu hiyo nyoka alafu akamtupa huko. Tutawaambia ni nini ambacho kilitendeka. Je, alikuwa ni nyoka kama jinsi wanavyosema, aza namna gani? Wote wakakusanyika, yani hao Paulo alisema Esombe na wenzake wakakusanyika, wakawa pale sasa tayari wameshakuwa pale, wanaangalia usiku umejidhihirisha. Wote wakakusanyika karibu na moto mkubwa wa kuni ambao walikuwa wamewasha kwa sababu matone machache ya mvua yakinyesha, na kulikuwa na mbu. Hey, Bibèl kala tambale. Eh? Ah. Kwa hiyo wakati ambapo wako pale wamekusanyika, wametulia pale usiku kabisa, hawana nafasi ya kulala, ni katika pori kabisa. Mvua nayo pia kidogo kidogo inanyesha, kuna matone ya mvua ambayo inashuka taka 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 taka. Na mbu naye pia kwamba na mbu sehemu kama hizo maji nini ni lazima zitakuwepo. Kwa hiyo waliwasha moto ili kwamba wapate kuota, na ili kwamba kunapokuwa moshi na mambo mengine, labda hata mbu hawezi akasumbua zaidi, lakini mbu kuna mara anaweza akaja mgongoni huko akakung'ata. Lakini ni usahihi wa Bibèl kala tambale kuambia kile ambacho kilichokuwepo hapo. Ghafla upepo ulianza, sikilizeni kwa makini. Ghafla upepo ulianza kuvuma kwa nguvu sana, kelele za ajabu, vicheko na vilio vikaanza kutoka msituni. Ndio niwaambia, lakini mtaelewa ni vilio aiza cheko aiza sauti za akina nani? Je, ni watu aiza ni akina nani? Ghafla upepo ulianza kuvuma kwa nguvu sana, kelele za ajabu, vicheko na vilio vikaanza kutoka msituni. Na hapo demon za kike reptilia ziliwatokea. Yaani wako hapo wanatulia, wanasikia fujo, wanasikia vilio, wanasikia kelele. Na muda huo huo demoni za kike za reptilia, yani zinazotambaa, zikawatokea. Je, waliwatokea? Ziwatokea ilikuwa tu ni kimwili hasa namna gani? No, ilikuwa ni kiroho. Macho yao yalifunguka yakaona demoni hizo zenyewe. Lengo ni nini? Kwa nini ziwatokee? Walifanya kitu gani ili zipate kuwatokea wakati huu? Tutawaambia kwa nini ziliwatokea. Hey. Kama jinsi tulivyosoma, walikuwa njiani ili kupeleka Injili, ili kupeleka neno la ukombozi, lakini njiani kukawa na vikwazo. Tuliona meli jinsi ilivyofanya, lakini wanapokuwa pale wanaota, wanasubiri labda usiku, yani jua lijizirishe baadaye usiku ukuche kama jinsi wanavyosema tena, na demoni nazo pia zimeisha kuja. Lengo ni kushambulia, ni mashambulizi ambayo wanapenda kuingiza. Na hili jambo mnatakiwa kulielewa ni kwamba ninapenda kuonyesha kwamba haya ni mambo ambayo yanatendeka katika kivuli. Unaweza kuwa umekubali ukweli huu wa neno la Luba, uko katika ukweli, unatembea kulingana na ukweli, umepewa mamlaka ya kutoa neno, umepewa mamlaka na neno ya kwenda kupeleka ujumbe katika sehemu fulani, katika kijiji fulani, katika nchi fulani. Sasa ili kwamba labda uende katika nchi fulani, unatakiwa upate visa ili kwamba upate kwenda uende kupeleka neno hili la ukombozi. Unatakiwa labda mara utafute mambo kadhaa ambayo unatakiwa, lakini unapoenda kuomba visa wanakunyima visa. Na ikiwa visa itapatikana, unaweza ukaomba kwamba labda napenda nipate hata uwanja wa kufanya mkutano, wanakunyima nafasi.
Labda unapenda labda hata kukodi hata ukumbi, wanakukatalia ukumbi, uwezi ukakodi ukumbi. Pesa unazo, lakini wanakataa, kwa sababu nyuma kuna nguvu za kichawi ambazo hazitaki kwamba neno likomboe watu walio wengi. Na ndio maana tuko hapa sisi tunatoa neno hili. Hili neno nilianza kulitoa mapema mno. Nafikiri nchi za kutosha zaidi sana kama zimesonga zaidi, lakini tulifikia kwenye vikwazo vya ajabu. Ili kuamua kwamba kufanya video kwenye YouTube ni baada ya kupewa vikwazo vya hali ya juu kwa njia ambayo tulikuwa tukipeleka ujumbe, walio wengi hawakufurahishwa. Iliamuliwa kwamba lazima istopishiwe kwa sababu inasumbua wengine. Makanisa mengine ameshakuwa bure, hawaendi kwa sababu ya mafundisho haya. Kwa hiyo walio wengi wanaojiita wachungaji, manabii, walikasirika, walipata hasira kuhusiana na ukweli, kwa sababu nakuja kukomboa watu. Hivyo ni vikwazo vya kawaida tu, lakini hivyo vikwazo vinaweza vikawepo, lakini haviwezi vikafanya kwamba neno lisisonge. Maana hakuna mtu, hakuna mwanadamu, hakuna roho nyingine yote ile, shetani, mlima bobe, malaika walioanguka, demon, hakuna hata mtu aliye na uwezo wa kusimamisha safari hii, wa kusimamisha ukweli huu kwamba usiendelee. No, man. Utaanza namna gani? Unaweza ukapita usimamishe labda ikiwa kuna maji, si unaona maji ya mto, ule mto ambao unatiririka kweli kweli kwa kasi, boom, uambiwe kwamba uende kukaa mbele ili usimamishe kwamba yasipite, itawezekana? Ndio maana kila kitu kimeshamalizika, kila kitu kimeshamalizika. Mzaliwa wa pili tuko naye, hakuja kwa ajili ya kucheza na watu, amekuja ili kuleta ukombozi kwanza kwa taifa teule ambalo ni mtu mweusi, pili na rangi zingine ambazo zitapenda ukweli, ambazo zitapenda haki, na pia wanaingia katika zizi moja. Kwa hiyo haya ndio mambo. Hivyo ni vikwazo tu ambavyo vinaweza vikakuwepo, lakini sasa hivi ni vilikuwepo, lakini neno liliendelea tu na linaendelea tu, kwa sababu neno lina njia mbalimbali. Haijalishi namna gani wanaweza wakafanya ili kwamba labda neno lisiende, ni kujidanganya bure, tena ni kujitafutilia wenyewe laana, tena laana ya ajabu. Maana namna gani unakataa kwamba ukweli usipite kwa ajili ya maslahi yako wewe mwenyewe, ni laana ambayo wewe mwenyewe unajitafutia. Kwa hiyo angalau unajiachia haja, kaa kimya, ikufurahishe ikuhuzunishe, tulia tu, labda kwa sababu labda hata kwa kutulia kwako unaweza ukapata hata neema. Cha msingi watu ambao wangelikuwa makini kabisa na wameshajua kwamba huu ni ukweli kama jinsi wanavyojua, cha msingi wangelifanya wawezalo ili kupitisha ukweli upate kupita. Yaani wao wawe pale kusaidia, hata kama watatoa neno, lakini wanasaidia kwamba ukweli tunapohitaji, kwa mfano kitu fulani, wao wanatusaidia kwamba fanyeni hivi. Ni neema kuu ambayo unaweza kuwa nayo. Bo siko huku sasa. Hicho ndio kitu ambacho kinatokea wakati unapotoa neno la ukombozi. Kuna nguvu za giza la kichawi ziko nyuma ili kwamba kuzuia yasitendeke. Lakini inapokuwa kupeleka hayo mafundisho ya uongo haya yanayopelekwa na hawa wanaojiita manabii, mabishop, waalimu, mnaona kwamba kuna urahisi wa mambo yote, kwa sababu uongo, kila kitu kinapita haraka kwao. Akiomba visa hata za watu wangapi atapata haraka. Akiomba hivi napenda ukumbi atapata haraka. Akiomba kwamba uwanja fulani napenda kufanya mkutano mkubwa ili watu wanani atapata haraka. Tena hata kuna walinzi ambao watakuwepo watawasaidia kulinda usalama. Lakini inapokuja kuhusiana na ukweli, injili ya ukombozi inaweza ikawezekana. Sijasema kwamba haitawezekana, na itawezekana katika nchi mbalimbali, ila lazima vikwazo kwanza vitakuwepo tu. Lazima vikwazo vitakuwepo, hiyo ni kawaida. Kwa hiyo demoni hizo za kike zitawatokea Essombe na wenzake. Kwa hiyo sasa mtaenda kupewa maelezo ya aina gani ya hizo demon Zilikuwa na miili ya namna gani? Ingawa tumesema kwamba zilikuwa ni reptilia, zilikuwa namna gani? Wanatuambia zilikuwa demoni mseto za kike za kutisha sana, ambazo nywele zao zilikuwa nyoka waliounganishwa. Yaani haya ndio maelezo ya hizo demon. Zilikuwa demon za kike aina reptilia za kutambaa, ndizo zilizokuwepo hapo. Uangalie sasa hao vijana ambao bado wamekubali ukweli, macho yao yamefunguka, wameona demon za aina hii, namna za nyoka. Oh, no, me woga ukaingia. Lakini Essombe anawaambia kwamba no, msiwe na wasiwasi, msiwe na woga. Muonekano wao kuanzia kiunoni kwenda chini ulikuwa kama mwili wa nyoka mkubwa boa. Ndipo wale waliokuwa pamoja na Essombe wakapiga kelele kwa hofu. Hiyo ni kawaida, walikuwa bado katika uanzishwaji, ndugu zangu, hata nyinyi, hata sisi. Mimi sijawahi kuona demon. Nafikiri kwamba ikitokea kwamba naona demon kwa macho yangu, lazima unaweza ukaingiwa na woga. Unaona hicho kitu inaweza ikatokea ukapata woga. Lakini kiwa umeshafunguliwa macho kwa upande mwingine kwa kuona roho za agizo kula vitu, hata uone demon za namna gani huwezi ukaogopa. Lakini pia unaweza ukaogopa tena zaidi sana kuona roho wa agizo kula vitu. Ndipo wale waliokuwa pamoja na Essombe wakapiga kelele kwa hofu, lakini Essombe akawaambia, msiogope, kaeni mahali hapa, kwa maana roho zilizo nasi ni nyingi zaidi na zina nguvu zaidi kuliko zile. Kwa hiyo Essombe akawaambia, kama gisi ilivyotokea tena kwa patriaki, kwa Mutopedamudi, nabii anayeitwa Sunga, ambaye alikuwa ni Elisha na wanafunzi wake. Na pia macho yake hayakuona wale ambao waliokuwa pamoja nao, lakini yaliona maadui. Na hata hawa waliokuwa na Essombe, wao waliona kweli, macho yao ya roho yalifunguka, wakaona hizo demon. Lakini macho hayakufunguka kwa upande wa pili ili kuona ni roho gani ambazo zinazowazunguka. Ila kuhusiana na Essombe, macho yake yalikuwa yamefunguka pande zote mbili. Naposema pande zote mbili, yani aliona demon hizo, lakini pia alikuwa akiona roho za agizo kula vitu ambazo zilikuwa nao hapo hapo. Kwa hiyo unaweza kuwa hapo nyumbani, unaweza kuwa sehemu zote, unajihisi mpweke, unafikiri labda uko mwenyewe. Unapokuwa katika matatizo unafikiri uko mwenyewe, lakini utakuta kwamba kuna roho walinzi, unaita malaika wako pamoja na wewe, lakini hauwezi ukaona. Na kuna mara hauwezi hata kuhisi, hauwezi ukahisi, lakini wapo tu. Uwe na uhakika wakati unapotembea kulingana na ukweli wa neno la Luba, ulinzi unao. Yaani hiyo ni dhamana, sijui niseme dhamana. Hiyo ni kawaida. Ukitembea kulingana na ukweli wa neno la Luba, unajaribu kabisa kuweka katika kazi mafundisho, kila kitu, sheria, ulinzi upo, ulinzi upo. Lakini Essombe akawaambia, msiogope, kaeni mahali hapa, kwa maana roho zilizo nasi ni nyingi zaidi na zina nguvu zaidi kuliko zile. Kwa hiyo walilala humo. Walilala humo katika hiyo pori ambapo kulikuwa kuna nyeshi, yani hizo sauti, kila kitu. Kwa hiyo kulikuwa ujio wa hizo demon. Siku iliyofuata kumepambazuka, Essombe na waandamani wake walifika kwenye kijiji cha ajabu cha Wasembenge, yani Afrika Magharibi. Kwa hiyo wamefika sasa katika kijiji chenyewe ambacho walitakiwa sasa kupeleka neno la ukombozi. Mara tu wana kijiji walipowaona, walipaza sauti zao na kusema katika lugha ya kale ya Songhai. Nasimama kwanza hapa. Hapa wanawaambia kwamba wanakijiji walipoona akina Essombe na wenzake wanaingia, wanatoka katika msitu huo na kuingia katika kijiji, walipaza sauti, waliongea katika lugha ya asili ambayo ni Songhai. Hiyo lugha ya asili, yani naposema lugha ya asili, kumradhi, napenda kusema lugha ya kale. Naposema lugha ya kale sio ya kwanza. Lugha ya kwanza ni Duala, tunajua hilo. Lakini wanaposema ya kale ya Songhai ni kwa sababu kuna Songhai inayoongelewa hata wakati huu ambayo si ile ambayo iliongelewa hapo awali, ndio maana yake.
Sijui kama unaelewa ndugu zangu. Kwa hiyo inapoongelewa hapa Songhai ya kale, sio hiyo ambao wanaongea kwa wakati huu, no, ni Songhai ya zamani kabla ya hii ambao wanaongea wakati huu. Wakasema namna gani? Mara tu wanakijiji walipowaona walipaza sauti zao na kusema katika lugha ya kale ya Songhai, miungu iliyo katika umbo la watu imeshuka kwetu. Mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo kuna sababu kwa nini walisema hivi. Baada ya kuona tu Essombe na wenzake wanatokea tu katika msitu huo, nasema no, hey, tumetembelewa. Yaani miungu ambayo imechukua umbo la mtu zinatutembelea siku ya leo. Sasa hapa ndipo mtaona wana Biblia wakaweka mambo yao, watachukua historia hii, wanakusema kwamba sijui Paulo ndio ataitwa nani, sijui kama ni Jupiter au Zeus, alafu mwingine sijui ataitwa Hermes, mambo kama mnaweza mkasoma mambo yao, kwa sababu ni miungu ya Kigiriki ndio wamejaza ndani ya Biblia za kisasa. Watu wanasoma miungu ya Kigiriki ndio inajaa katika Biblia za kisasa bila wao kujua. Kwa hiyo kwa nini walisema hivi? Mara tu wanakijiji walipowaona walipaza sauti zao na kusema katika lugha ya kale ya Songhai, miungu iliyo katika umbo la watu imeshuka kwetu. Walisema hivyo kwa sababu waliwaona wakipitia msituni. Kulingana na wao, hakuna mtu angeweza kurudi akiwa hai kutoka kwenye msitu huu wa ajabu, atilia mbali kuingia humo. Maana yake ni nini? Yaani kwao wanasema no, kwa sababu tunajua huu msitu ambao upo ni msitu wa maajabu, yaani kila mtu anayeingia humu harudi. Maana ukisema kwamba utaingia, utaingia, lakini hautarudi. Lakini sasa wanamuona, wanawaona nani, Essombe na wenzake wanatoka humo, wakasema hilo haliwezekani. Wanaoweza kufanya hivyo watakuwa ni miungu tu, hiyo ndio inaweza ikafanya hivyo. Ndio maana wakastaajabu, wakasema no, hili haliwezekani. Namna gani jambo kama hili? Kwa hiyo kwao wakasema no, hiyo haiwezekani. Namna gani wao wametoka humu katika hili pori namna gani? Maana ni pori ambalo linajulikana kwamba hili linakutisha, ukiingia hautoki. Na kuna sehemu kadhaa ambapo watasema hivyo kwamba kuna sehemu fulani kwamba ukienda hauwezi ukarudi, labda ujue jinsi ulivyo ili ufanye hivi, mambo kama haya wataongea. Kiongozi wa kiroho wa kijiji hiki na wanakijiji walikuwa bado hawajapata kujua umetisi, yani walikuwa bado, yani walikuwa bado hawajaona hata wazungu tuseme, yani kulikuwa bado umetisi kwamba labda, na wanasema hivi, mimba ya mtoto inayotokana na muungano wa mwanaume mzungu na mwanamke mweusi au mwanaume mweusi na mwanamke mzungu. Hivi vilikuwa bado havijulikani katika kijiji hicho kwa wakati huo. Sasa walipofanya hivyo, kiongozi wa kiroho wa kijiji hiki na wanakijiji walikuwa bado hawajapata kujua umetisi, wakaleta kondoo, mbuzi na jogoo mbele ya mahakama ili kutoa dhabihu kwa Essombe na wenzake. Kwa nini? Kwa sababu wao walipowaona Essombe na wenzake wametoka humo tayari kwao wanaona kwamba hii ni miungu. Kwa hii miungu yanatakiwa kufanya nini? Kupewa dhabihu. Mnaona mambo ya tambiko. Ndio maana wakaleta mbuzi nini, kondoo nini, ili kwamba na hawa watu ni akina nani? Hawa watu hawa ni akina nani? Kwa sababu tumewaambia kwamba Essombe si mzungu hapana, si metisi hapana, Essombe ni mtu mweusi, na historia yote ya Essombe ilitendeka katika bara letu mwenyewe Afrika. Kwa hiyo hawa aliokuwa akiongea nao ni akina nani? Ni akina nani? Kwa tunajua kwamba ni Wasembenge, kulikuwa ni Wasembenge, yani Wase Magharibi, Afrika ya Magharibi. Alikuwa akina nani? Tutaenda kuambia utambulisho wa hawa wanakijiji hawa ambao japokuwa tunajua kwamba Essombe alitembea, walitoa neno karibu na sio Yani mikoa yote ya Wasembenge wakafika kote, Wase Jedu, Wase Pongo, Wase Epasi Mikondo, na wakarejea tena katika Wase Mutunga. Ndio hizi zote barua ambazo watasema barua ya waivi kwa Wakorinto, kwa wanani, kwa wanani. No, zilikuwa ni safari za Esombe katika bara letu mwenyewe Afrika. Na hapa tutawaambia alikuwa kwa akina nani, kwa hawa ambao tunaongelea hapa. Kwa hiyo wakaleta hivyo vitu katika lengo la kuwapatia nani zabiu Esombe. Esombe na wenzake wakakimbia kuelekea ule umati wakisema kwa sauti kubwa, ndugu zangu, kwa nini mnafanya hivi? Kwa nini mnafanya hivi? Sisi ni watu kama nyinyi ndugu zetu, sisi ni wa jamii moja, sisi sio miungu, na haya mambo ya mazabibu ni chukizo, sio vizuri. Esombe na wenzake wakakimbia kuelekea ule umati wakisema kwa sauti kubwa, ndugu zangu, kwa nini mnafanya hivi? Sisi pia ni watu wa jamii na ninyi, nasi tuko hapa kuwatangazia habari njema ya ukombozi ya muumba wa babu yetu wa pamoja. Babu yetu ndio nani? Ambaye ni Moto, mtu wa kwanza. Kwa hiyo Esombe sasa wakaanza moja kwa moja kuwapatia mafundisho, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho walikuwa wamekiendea. Loba kupitia neno lake ameonyesha siku zote udhihirisho wa upendo wake. Hakika Mudima Mimbu, yani roho wa msimu wa misimu, amewaleteheni kutoka anga inayoonekana mvua na mavuno kwa wakati ufahao. Mudima Mimbu, yani roho wa misimu, amewapa chakula na kujaza mioyo yenu kwa furaha. Esombe na wenzake walitangaza habari njema katika kijiji hicho na wakafanya wanafunzi wengi, yani wanafunzi wakawa wengi katika kijiji hicho. Sasa hao wanakijiji walikuwa kina nani? Waliimarisha roho ya wanakijiji, wakawatia moyo kudumu katika imani na kusema ni kupitia magumu mengi kwamba lazima tuingie katika hali isiyoonekana. Baada ya kuhubiri neno na kukaa siku chache katika kijiji hicho, walikwenda katika mikoa yote ya Wasembenge, yani Afrika Magharibi, na pia Wasepongo, yani Afrika Kaskazini, Wasejedu Afrika Mashariki, na Wase Epasi Mikondo, yani kusini mwa Afrika. Hivi ndivyo Esombe alivyofanya na wenza. Sasa hao watu mnataka kuwajua sasa ni akina nani ambao, ingawa alipita sehemu, lakini hawa ni watu ambao wanadharauliwa sana katika jamii ya watu weusi. Hawa watu ambao Esombe aliwaendea ni watu ambao walio wengi wanawadharau sana, hawapatie heshima, wanawachukulia kama vile sijui niseme namna gani, lakini ili kuwafundisha kitu fulani kwamba neno halioni, halitazami kama gisi wewe unavyotazama. Maana ingelikuwa kwamba neno lituhukumu kulingana na mwonekano tulio nao, hakuna ambaye angeweza kuokolewa, ila neno linaangalia haki. Hilo tu. Hawa watu ambao Esombe alienda kuwafundisha hapa, tunawaona katika kitabu hichi cha Esombe sura yake ya 56 mstari wa 14 hadi 16. Esombe 56 14 hadi 16 nasema, na wasii kaka na dada, vumilieni maneno haya ya kutia moyo. Udhihirisho wa neema ya Loba uwe pamoja nanyi nyote siku zote. Mstari wa 16, na idadi kubwa ya mbilikimu. Awe, walikuwa ni mbilikimu, walikuwa ni mambilikimu ndio waliokuwa wakifanya mazungumzo na Esombe, ndio waliokuja wakafurahia, wakafikiri labda Esombe na wenzake kwamba ni miungu ambayo imetoka juu. Akamwambia no, hapana, sisi ni mtu mmoja ndugu zangu, kwa hiyo msifanye hivyo, angalieni, tumeleta nani ujumbe wa ukombozi, tumeleta neno la ukombozi kwa ajili yenu. Kwa hiyo idadi kubwa ya mbilikimu ambao walikuwa wamefanya kwa kina uchawi wa juu wa nyakati za kale, walileta maandishi ya mababu zao ambamo siri zilizokatazwa za uchawi zilizosauliwa ziliandikwa na kuchoma mbele ya kila mtu. Kwa hiyo baada ya kupokea neno ambalo Esombe na wenzake walileta, wakaleta kila kitu, mambo yao ya uchawi, yani tuseme vitabu, maandishi, kwa sababu kuna mafomula mambo mengine, uchawi wa zamani wa kale, sio huu hawa sio wachawi hao, uchawi wa zamani. Na mbilikimu walikuwa wanaandika, si unaona kuna maandishi, sio kwamba wao ni watu ambao gisi watu wanavyofikiri hao sio walikuwa wako hivi tu, wako kwenye misitu misitu, no, si mnaona walikuwa na elimu. Lakini kadiri muda unavyoenda, kadiri watu wanaendelea kubadilika, kadiri watu wanaingia katika yeah. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao Esombe pia aliwafikia. Kwa hiyo alipita sehemu nyingi sana Esombe. Hizi zote wanazosema, kwa mfano hey, barua za Esombe za nani za ni Esombe mwenyewe na watu wengine ambao walikubali ukweli, walienda kutembea, walienda kuwatembelea. Ni swala ambalo lilitendeka katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo Esombe sio kwamba amekuja miaka baada ya miaka, baada ya huyu Yesu ambao wanasema miaka 2000 iliyopita, no. Esombe ni wa zamani sana, hata miaka 2000, 3000, 4000, 5000 ni ndogo. Ni historia ambayo ilitendeka kitambo, miaka zaidi ya maelfu ya miaka hii ambayo tunasoma hapa. Kwa hiyo mambo yote yapo ndani ya Bibèl: Kala Tambale. Tunaomba tu neno litusaidie ili kwamba Bibèl: Kala Tambale siku moja ipate kuja katika lugha ya Kiswahili. Hapo ndipo kila kitu kinamalizika pia ingawa kimeshamalizika. Kwa hiyo hiyo ndio safari, hizo ndio safari ambazo Esombe alifanya katika bara letu, na alikuwa akihimiza watu walio wengi walikubali ukweli. Kwa hiyo ndugu zangu, neno likikuweka, likikupatia mamlaka ya kufanya kitu fulani, unafanya kwa usahihi, au utakuwa na woga, utafanya kila kitu kama gisi neno linavyokuomba. Kwa hiyo ni hayo ndugu zangu machache kuhusiana na Esombe, safari yake ya Wasi Mbenge ambao wataita Afrika Magharibi. Loba anaendelea kujitukuza.